Mbashara mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku yako au sikukuu yako imekuwa njema na buheri wa afya. Asante sana kwa kujiunga nasi moja kwa moja kutoka jiji kuu la Nairobi, ambapo kwa sasa tunapeperusha taarifa za TV47 Weekend. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamae. Usiku wa leo tuna mengi ambayo tumekuandalia, lakini kwanza kabisa wacha tupate yaliyomo. Yaliyomo kwenye TV47 Wikendi. Rais William Ruto akutana na kinara wa KANU Gideon Moi akisema kuna mipango ya KANU kuingia kwenye serikali jumuishi. Kenya adhimisha siku ya mazingira huku Rais Ruto akiwarai wa Kenya kukumbatia upanzi wa miti bilioni 2 kila mwaka. Familia Nicholas Oyoo aliyetekwa nyara pamoja na Bob Njagi nchini Uganda yalia ikiomba mamlaka ya Uganda kumwachilia. Na jitima ya tanda kijijini Muguga Kabete Kiambu baada ya wanafunzi wawili wa gredi ya 9 kuzama na kufariki kwenye chimbo lililoachwa wazi. Bila shaka mtazamaji unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PaulKirobi, na bila shaka mfasiri kwa lugha ya ishara sio Roda Nyamae wala ni Catherine Simaloe. Tuandamane hadi tamati. Rais William Ruto amewashinikiza wafuasi wa Gideon Moi katika chama cha KANU kuingia katika ushirikiano na chama cha UDA ili kuunda serikali pana. Haya yanajiri siku moja baada ya Ruto kudaiwa kumshinikiza Gideon Moi kusitisha azma yake ya kuwania useneta wa kaunti ya Baringo. Hii hapa taarifa kamili. Siku moja baada ya aliyekuwa seneta wa Baringo Gideon Moi kujiondoa katika kinyang'anyiro cha useneta kaunti ya Baringo, siku ya leo ilikuwa ya kufana zaidi kwa Rais William Ruto kumtembelea Gideon nyumbani kwake eneo la Kabarnet. Akiwahutubia wafuasi wa Gideon Moi, Ruto alisema kwamba wakishirikiana katika serikali pana, eneo la Kabarnet litafaidika zaidi, hii ikiwa ni njia moja ya kuleta uwiano na umoja.
Mimi nataka tukubaliane na nyinyi, mkubali ili sasa tuwe na formal engagement kati ya KANU, si ndio? Ili KANU sasa iwe part of the government of Kenya.
Tuko tayari kama watu wa chama cha KANU to have what you call formal engagement ya kufanya kazi pamoja na wewe, pamoja na chama chako na mipango ya kuendelea mbele, tuko na wewe.
Hii ni kumaanisha kwamba wawili hawa wakishirikiana, huenda Gideon akapewa nafasi katika serikali ya Kenya Kwanza, ndiposa washirikiane sio tu katika masuala ya siasa na pia maendeleo. Ruto alitumia fursa ya leo kuwaeleza wakazi wa Kabarnet kwamba serikali yake itaendeleza miradi ya maendeleo eneo hilo, ukiwemo ujenzi wa barabara pamoja na uwanja wa mpira. Ziara hii eneo la Kabarnet inajiri siku mbili baada ya Gideon kumtembelea Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi, ambapo alifanya mazungumzo na kuruhusu mgombea wa UDA Vincent Chebunet Chemitei kuwania kiti cha useneta kaunti ya Baringo katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao wa Novemba.
Sotoret biikchok amu amokchini chemiach. Kimi tuguk che matar, kimi barabara chikikotonon, kimi chebo dam, kimi tuguk bo kwong'ut. Ale kanawo achemis ak biichok bo Baringo. Kulenjon keng'ololi, kulenjon choto tugul kemwa ayai ane.
Leo Rais William Ruto aliwahakikishia Wakenya kwamba uchumi wa nchi uko sawa sasa na kwamba tayari shilingi ya Kenya imepata nguvu dhidi ya dola. Na tukiachana na taarifa hiyo, simanzi imetanda katika kijiji cha Muguga Kabete katika kaunti ya Kiambu kufuatia vifo vya wanafunzi wawili waliozama ndani ya chimbo lililoachwa wazi walipokuwa wakiogelea. Mwanahabari wetu Faith Wangare anasimulia zaidi.
Hali ya simanzi imetanda katika kijiji cha Muguga, Kabete, Kiambu, baada ya wanafunzi wawili wa gredi ya 9 kufariki walipozama katika chimbo lililoachwa wazi walipokuwa wakiogelea. Wanafunzi hao walikuwa shuleni wakishiriki upanzi wa miti katika adhimisho ya siku ya mazingira walipoamua kuelekea katika chimbo hicho ambapo walizama na kufariki. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kabete, Peter Kimotho, amethibitisha walizama baada ya kuondoka shuleni, huku akiongeza kuwa serikali italazimisha wamiliki kuhakikisha mitego kama hii imeshughulikiwa.
Inaaminika ya kwamba walikuwa ni watoto wasichana kwanza, walikuja hapa kama 10, lakini mmoja wao ndio aliingia ndani, na wakati alienda ndani, wakati waliona mwenzao anaingia ndani na ameanza kuzama, wakaona wapige nduru. Ndio kijana akakuja akienda kuokoa naye akajipata hata yeye amezama ndani.
Mumbi Ngugi, mjumbe wa bodi ya shule ya msingi ya Muguga, ameeleza masikitiko yake baada ya shule hiyo kuwapoteza wanafunzi.
Mwalimu ameniambia ni wa grade 9. Kwa hivyo ni wale walikuwa wafanye mtihani. Sasa tuko na huzuni kwa sababu tulikuwa tumewaombea ndio waweze kufanya mtihani, lakini sasa hawatafanya.
Aidha, MCA wa wadi ya Ngecha, Tigoni Patrick Nguria, amesema serikali ya kaunti tayari imeweka mikakati kuhakikisha tukio hili halitokei tena.
Kama serikali ya kaunti tumeweka mikakati kuhakikisha wenye wanachimba haya machimbo ya mawe, tumeweka mikakati ili wakimaliza kuchimba tunaleta mchanga ili wao wasiumie kwa biashara na pia sisi tusikuwe na janga kama hili ambalo limetupata.
Kwa sasa jamii ya Muguga inabaki na masikitiko makubwa, ikihimiza hatua za haraka kuchukuliwa ili kuokoa maisha ya vijana wengine. Faith Wangari, TV47, Nairobi.
Asante sana Faith Wangari kwa taarifa hiyo. Kwingineko, familia moja mjini Isiolo inaitaka serikali kumwasilisha mahakamani ndugu yao ambaye anadaiwa kutekwa nyara na polisi siku 5 zilizopita alipofika safarini kuelekea Moyale. Na kama anavyotuarifu Wanji Sostin, Hassan Huka Sama mwenye umri wa miaka 44, kulingana na nduguze, magari matatu yanayoaminika kuwa ya polisi yalizuia gari walilokuwa wakisafiria na kumchukua bila kutoa taarifa yoyote kuhusu sababu ya kukamatwa kwake katika eneo la Turbi, Moyale katika kaunti ya Marsabit.
Familia ya Hassan Huka Sama imesalia kusikitikia aliko mwanao baada ya kudai kuwa alitekwa nyara na maafisa wa polisi. Ndugu wa Huka wanaitaka serikali kumfikisha mahakamani siku 6 baada ya kutekwa kwake. Wakiongozwa na Ibrahim Ali Jaso, wamesema kuwa simu yake haipatikani tangu siku hiyo, na licha ya kuripoti tukio hilo kwa polisi hawajapokea taarifa yoyote kuhusu aliko au hali yake.
Gari ambayo ilikuja kusimama ni gari tatu, mbili ikasimama mbele, moja ikasimama nyuma. Hapo ndo walikuja kumshika. Walipouliza walimwambia hata hiyo mkubwa mambo utauliza huko mbele, huko mbele mbele ndo utajua. So tunajua ya kwamba si ati tunahofia ama tunasinzia, ni ya kuwa ako kwa mkononi mwa Special Organized or Operation Group inaitwa SOG.
Na walisema kuna maybe jambo fulani walitaka kujua kutoka kwake, na tangu wamteke hawajawahi kutuambia ako wapi. Hatujaweza kumfikia tukitumia simu zetu.
Familia hii aidha inasema haijui kama Huka amefanya kosa lolote, huku wakiomba serikali kumwachilia huru, wakisema kuwa wamesalia kuwa na wasiwasi.
Tungependa kuomba authorities watuambie makosa ya mtu wetu na wamfikishe mahakamani kama kweli ako na makosa.
The family are so much in pain because we've not heard from him for the past 5 days now. We want to know. We have answers, we have questions and we need answers.
Abdullahi Huka Sama ambaye ni ndugu ya Hasani anasema waliomkamata walijitambulisha kuwa polisi, lakini tangu kukamatwa kwake wamekosa kumwasilisha mahakamani.
Hassan huyu kama amefanya makosa na hiyo makosa ndio imefanya ashikwe, Hiyo makosa ambayo ameshikwa naye inatosha kumpeleka kotini.
Wanji Sostin, TV47.
Asante sana Wanji Sostin kwa taarifa hiyo. Wakenya kote nchini wamejumuika kwenye maeneo tofauti kuadhimisha sikukuu ya mazingira kwa kushiriki shughuli za upanzi wa miche na usafi, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Shughuli za upanzi wa miti ziliendelea kote nchini kama njia ya kuadhimisha sikukuu ya mazingira. Katika kaunti ya Kericho, mamia ya wanafunzi na walimu wa chuo kikuu cha Kabianga pamoja na wahudumu wa bodaboda walijitokeza kwa wingi kushiriki matembezi ya takriban kilomita 8 kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa utunzaji wa mazingira.
Students, as comrades, as communities, one comrade, one tree, and we are taking part in the initiative of 15 billion trees.
Katika eneo la Naivasha, katibu wa makazi na ustawi wa miji Charles Hinga alijumuika na wakazi kuadhimisha sikukuu ya mazingira na kutoa wito kwa Wakenya kuifanya hulka ya mara kwa mara.
This thing is real. It is taken off. And again, this is a testament to this beautiful country of ours.
Kwingineko katika kaunti ya Vihiga, hofu iliibuka kuhusu utendakazi wa taasisi zenye jukumu la kudhibiti uchafuzi wa plastiki nchini, huku ikibainika kuwa matumizi ya mifuko ya plastiki bado ni kero kwa juhudi za utunzaji wa mazingira katika kaunti hiyo.
It is going, okay, we cannot say that it is ending, but it is in a show that our government is trying to end it by producing of those bags that we have that in order to help packaging of stuff.
Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maeneo Kame Beatrice Askul aliongoza hafla ya upanzi wa miche katika shule ya msingi ya Lokichara kwenye kaunti ya Turkana, akitaka wakazi kupanda miti kwa wingi ili kukabili mabadiliko ya hali ya hewa.
So we are coming here to plant trees, to preserve the environment, and to trickle this down to our communities, to our kids, because we are targeting institutions of learning.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imewekeza shilingi bilioni 45 katika mpango wa kusafisha mto Nairobi. Mradi huo unaotarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miaka miwili unalenga kufufua usafi wa mto huo kupitia ujenzi wa vidhibiti wa mmonyoko wa udongo na kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa taka. Gilbert Rono anatueleza mengi zaidi.
Kwa miaka nyingi mto Nairobi umekuwa ukikumbwa na uchafuzi wa mazingira, ukizibwa na taka za nyumbani na za viwandani zinazomwagwa ndani ya maji yake. Kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani jijini Nairobi, serikali ya kaunti na ile ya kitaifa ziliendelea kufufua tena azma ya kurejesha usafi wa mto huu kupitia hatua kabambe.
A lot of the wastewater many years back used to just be released into the river. We are now coming up with a huge trunk sewer that's going to be running along the river. This is actually going to be one of the first upgrades that we are going to do for the sewer network since the 1970s, because the current infrastructure that is within the city for sewer is completely dilapidated.
Kazi ambazo zinaendelea zinajumuisha ujenzi wa vizuizi vya mmomonyoko wa udongo kando ya kingo za mto huu, hatua inayolenga kunasa taka na kudhibiti mmomonyoko wa udongo. Mirundiko mikubwa ya taka ngumu kando ya mto inatarajiwa kuchimbwa na kusafirishwa hadi jaa la Dandora.
Within the whole of government approach, we will ensure that there is effort to remove the waste, and the county mainly, because this is mainly the county part that we are sorting out, then they will take up to ensure sustainability.
Huku shughuli za usafishaji zikiendelea, wakuu hawa wanaomba jamii kushirikiana na kuwa nguzo muhimu katika kuzuia utupaji wa taka majini. Gilbert Rono, TV47, Nairobi.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba familia ya mwanaharakati wa Kenya aliyetekwa nyara nchini Uganda Nicholas Oyoo sasa inaomba serikali ya Kenya kuingilia kati na kuishinikiza serikali ya Uganda kuingilia kati na kuwaachilia Bob Njagi na Nicholas Oyoo waliotekwa nyara nchini humo tarehe 1 Oktoba.
Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba Njagi ambaye ni mwenyekiti wa vuguvugu la Free Kenya Movement na Oyoo katibu mkuu wa kundi hilo walikuwa wamesafiri hadi Uganda mapema wiki jana na wenzake kujiunga na kampeni za kiongozi wa upinzani wa Uganda Bobi Wine kabla ya uchaguzi wa urais mwaka 2026.
It has been very difficult. Very, very difficult.
Ni majonzi ya mzazi ambaye mwanaye alitekwa nyara na watu wasiojulikana. Mama yake Nicholas Oyoo akielezea majonzi yake kufuatia kutekwa nyara kwa mwanaye katika nchi jirani ya Uganda.
It is not easy. It's difficult. It's very difficult. Every morning you wake up, sometimes even sleeping, you can't sleep well. You just, did he come back? You wake up and look. What is happening? Has he called? You try to call, the phone is not going. It is not easy.
Mwingi wa majonzi, mamake Oyoo alikumbuka mwanaye alipofunga safari hadi taifa jirani la Uganda mnamo tarehe 27 asijue yanayomsubiri.
I found Nicholas had prepared everything to go to Uganda. He was only waiting for Bob, Njagi, and the other person so that they can travel to Uganda. So me, I told him, Nick, I'm very tired. I think I'm going to sleep.
Akiomba serikali kuingilia kati na kumwachilia mwanawe, mamake Oyoo amesema kuwa maisha hayajawa sawa tangu kukamatwa kwa mwanaye. Inadaiwa kuwa Bob Njagi na Nicholas Oyoo wanaendelea kuzuiliwa na wanajeshi wa taifa la Uganda kwa siku 10 sasa.
I would ask them to sympathize with me and release my son and also release Bob, because from what I'm hearing, Bob's mom is admitted in hospital and her health is even deteriorating, and they should release them because I don't see anything wrong they have done in Uganda.
Familia ya Oyoo sasa inasema kuwa juhudi zao za kubisha kila lango la ofisi za serikali ya taifa la Kenya zimeambulia patupu, kwani siku 10 baadaye hawajaweza kupokea usaidizi wowote kutoka kwa serikali ya Kenya.
Kenya Foreign Affairs team and the ambassador in Uganda, and they were working on this issue. He gave us an ultimatum that within 24 hours he will get back to us, or at least get some feedback, which up to today we still don't have any proper feedback.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana Samira Mohamed kwa taarifa hiyo. Wadau wa sekta ya ujenzi wamekutana jijini Nairobi kwa kongamano la 8 la ujenzi ambapo wamehimiza ushirikiano katika kutekeleza mpango wa makazi nafuu nchini. Katibu wa makazi Charles Hinga amesisitiza dhamira ya serikali kuendeleza mpango huo, akieleza kuwa unalenga kuunda ajira, kuchochea uchumi na kutoa makazi yenye heshima kwa Wakenya. Wadau wametakiwa kuunga mkono ajenda ya serikali ya makazi nafuu ili kufanikisha maendeleo ya nchi.
Bury your head in the sand and say we have no problem when 7 million Kenyans tomorrow morning are going to wake up in a slum. 7 million Kenyans. And yet, we the people, said that by the year 2030, we want to build a nation where we are going to have a high quality of life. How can there be a high quality of life when 7 million hard-working Kenyans wake up in a slum where they have no toilet? In fact, they pay to use a toilet.
Dakika 14 imekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Wacha tuchukua pumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi, kwa hivyo usibanduke.
World is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50, going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Profesa Egara Kabaji ameahidi kushirikiana na uongozi wa chuo kikuu cha Mount Kigali kukifanya kuwa chuo bora katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hii ni baada ya kusimikwa kuwa chansela wa kwanza wa chuo hicho ambacho kimekuwepo kwa miaka 10 sasa. Profesa Kabaji amesimikwa leo na bodi ya vyuo vikuu Kigali nchini Rwanda. Mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku amefanya mahojiano mafupi naye.
Na ndio hivyo mpenzi mtazamaji, kama alivyosema mwenzangu katika upande wa pili wa studio ni kwamba nipo katika taifa hili la Rwanda, Kigali, specifically katika chuo kikuu cha Mount Kigali, ambapo nitakuwa nikizungumza moja kwa moja na chansela wa kwanza wa chuo hiki miaka 10 baadaye, kusikia mengi kuhusiana na siku hii ambayo amesimikwa kuwa chansela wa chuo hiki, maoni yake. Nakumbuka ni msomi, kitabu ambacho nimeshika kwenye mkono wangu mimi Elizabeth Mutuku, nitakuwa nikikueleza mengi iwapo atanipa hiki kitabu. Asante sana kunipa nafasi kuzungumza nawe siku hii ya leo. Mwanzo, kongole kupata nafasi kuwa chansela wa chuo hiki cha Mount Kigali.
Asante sana.
Safari hii ulianzia wapi?
Asante sana Mutuku, na asante kwa kunialika ili niongee na Wakenya wenzangu kuhusu siku hii ambayo kweli ni siku ambayo siwezi kusahau. Kwanza kabisa niseme hivi, mimi ni msomi na nimekuwa msomi tangu miaka ya 90. Nilipomaliza university education pale Kenyatta University, niliingia nikaanza kufundisha, na nimekuwa katika vyuo vikuu mbalimbali nchini Kenya, nimekuwa kwa vyuo vikuu Uganda, nimekuwa hapa Rwanda, nikafundisha hapa Rwanda miaka 3 hivi, nikaenda Amerika nikafundisha tena miaka fulani, alafu nikarudi hapa. Kwa hivyo ningependa tu kusema kwamba hii taji ni taji ambayo Huwezi kujivunia ya kwamba wewe ni binadamu na ni kwa sababu ya uwezo wako ndio ukapata kazi kama hii. Haya mimi nafikiria ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningetaka kuchukua nafasi hii kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipokeza nafasi hii kuifanyia kazi nchi ya Rwanda na chuo kikuu cha Mount Kigali.
Wakati ambapo unachukua usukani katika chuo hiki cha Mount Kigali, ni yepi ambayo ni maono yako kuhakikisha kwamba chuo hiki kinapiga hatua?
Asante sana. Vile ninavyoona, ningependa sana kuchangia katika chuo hiki kuona ya kwamba kimefika kile kiwango cha vyuo vikuu tajika. Kiwe chuo ambacho kinatajwa katika nyanja mbalimbali kama nyanja ya uchapishaji, nyanja ya utafiti na nyanja ya kuona ya kwamba vyuo vikuu vinafanyia kazi wananchi na kufanya maisha ya wananchi kuwa bora zaidi. Kwa hivyo mimi ninavyoona ni kwamba ningependa kuhimiza wenzangu katika chuo hiki tufanye kazi kwa bidii, tufanye utafiti ili dunia nzima ijue ya kwamba tuko hapa na tunaendeleza mambo ya utafiti. Sasa lazima tuinue chuo chetu, hadhi ya hiki chuo ili kiwe chuo ambacho kinaweza kutajika katika ligi ya vyuo vikuu ambavyo ni tajika, vinatajwa sana katika ulimwengu.
Hadhi yake. Vinatajwa duniani. All right.
Na hiyo ndio kazi yangu. Ninaona kwamba nikimaliza muhula wangu wa miaka 4, niwe nimeweka chuo katika ile hali ndio ya kwamba watu wakizungumzia mambo ya chuo kikuu cha Mount Kigali, wawe wanasema huku watu wanafanya utafiti, huku ndio utafiti huo unafanyika.
Unafanyika. Una uweledi na unafahamika, manake jina Profesa Egara Kabaji sio jina jipya katika nyanja ya masomo na pia katika nyanja ya utangazaji. Vitabu vilivyo mbele yako ni vitabu ambavyo ni kazi ya mikono yako. Ningependa kusikia kuhusiana navyo na labda vile ambavyo unapenda zaidi, kazi ambayo unapenda zaidi.
Mutuku, vitabu ni kama watoto na ni watoto wangu wote. Sasa huwezi sema huyu mtoto ni mzuri na huyu si mzuri.
Ila kuna wale kuna mwingine unapendelea tu.
Kuna ile hali ya kupenda, lakini huwezi sema. Lakini ningetaka kusema ya kwamba nimeandika vitabu peke yangu, vitabu 52, na ndivyo hivyo viko kwa meza hii, na nime amua ya kwamba nipeane vitabu hivi kwa chuo kikuu cha Mount Kigali, na nimetoa karibu copies tano tano na 5 na 10 ya kila kitabu ili niweze kuchangia tena katika ukuzaji wa uandishi.
Yes. Mount Kigali. Yes.
Kwa hivyo hivi vitabu vyote nimeviandika na ningependa watu wavisome na waweze kujifunza kutoka kwa hivi vitabu. Siwezi sema hiki ni kizuri na hiki ni kibaya, lakini mimi ninajua ya kwamba kuna mafunzo ambayo yako kwa hivi vitabu vyote 52, kwa sababu nchi zetu za East Africa zinaweza tu kukua na kuendelea kama tunafanya utafiti na kupata suluhu kuhusu mambo ambayo yanahitajika kutimizwa katika nchi zetu. Kuna tabu nyingi na tabu zetu zinaweza tu kushughulikiwa kama tunafanya utafiti na tunatoa results za utafiti ambazo tena zinaweza kuwa implemented na serikali na vyombo vya dola ili vyuo vikuu viwe vinachangia katika hali ya maendeleo, kwa sababu kuwekeza katika chuo kikuu si jambo rahisi. Ni pesa nyingi ambazo zinaingia kuanzisha chuo, na chuo lazima kiwe na manufaa kwa jamii. Sasa kwa hivyo ningependa tu kuhimiza watu wetu waingie katika vyuo, na zaidi ningetaka kusema kwamba vile ninavyoona, waangalie tovuti, waangalie chuo kikuu cha Mount Kigali, watapata ya kwamba kuna kozi mbalimbali na kuna vifaa. Na tena ukiangalia fees unapata ya kwamba karo ni ile ambayo inaweza kupatikana kwa sababu ni ya tuseme ni cheaper than vyuo vingine. Kwa hivyo ningetaka kusema kwamba vijana waingie kwa utafiti, watilie maanani masomo, na wakiingia kwa vyuo vikuu, sisi walimu nao tuweze kuwaelekeza ili tutatue maswala ambayo yanatatiza jamii zetu.
Asante sana Profesa kunipa nafasi kuzungumza nawe siku hii ya leo na kutakia kila laheri wakati ambapo unachukua usukani rasmi kuendelea kukiongoza chuo hiki cha Mount Kigali. Asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kuwa nasi siku hii ya leo katika runinga hii ya TV47. Nakamilisha hapo. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, zidi kutegea runinga hii.
Mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba timu ya taifa ya wanaume Harambee Stars imetua nchini leo jioni kutoka Burundi. Harambee Stars ilitandika Burundi bao 1-0 jana kwenye mechi za kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026. Kwa sasa Kenya itasafiri nchini Ivory Coast kucheza dhidi ya mabingwa wa bara la Afrika Ivory Coast. Hayo yakijiri, kwingineko ni kwamba Gabon imeitandika Gambia mabao 4-3 katika uwanja wa Kasarani. Na kwingineko ni kwamba sherehe za kuadhimisha siku ya mazingira nchini zilipambwa na shughuli mbalimbali za michezo zilizowaleta pamoja wananchi kutoka nyanja tofauti tofauti. Katika kaunti ya Nairobi, shule ya Molem Creek iliandaa michezo mbalimbali ya kukimbia na soka ili kusherehekea siku ya mazingira nchini, huku miti kadhaa ikipandwa. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mwalimu mkuu alisisitiza umuhimu wa kutumia michezo kama njia ya kuhamasisha jamii kuhusu kulinda na kuhifadhi mazingira na kuwataka vijana kutumia vipaji vyao sio tu kujenga afya bali pia kuleta mabadiliko chanya katika jamii kwa kutunza mazingira yao. Na mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba huenda michezo ya kuogelea katika shule za eneo la Nyanza na magharibi mwa Kenya ikaimarika kufuatia uzinduzi wa bwawa jipya la kuogelea katika shule moja katika kaunti ya Kisumu. Ujenzi wa bwawa hilo utainua viwango vya michezo shuleni na kuimarisha maendeleo ya vipaji miongoni mwa wanafunzi. Aidha, walibainisha kuwa tayari shule mbalimbali kutoka maeneo ya Nyanza na Magharibi zimeanza maandalizi ya mashindano ya kuogelea yatakayofanyika wiki ijayo, yatakayowaleta pamoja wanafunzi kutoka shule tofauti katika kanda hiyo. Naam, bila shaka mtazamaji, dakika 29 imekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Wanasema kilicho na mwanzo hatimaye hakikosi mwisho. Mie napigilia msumari wa mwisho kwenye TV47 Weekend. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Catherine Simaloe. Alamsiki.